Shamim Mwasha.
Ndio.
Shamim Mwasha yeye ni blogger.
Ndio.
Hizi blogs hizi za kwenye mitandao.
Aha.
Ni digital influencer na pia zaidi ni mfanyabiashara wa mitandao.
Aha. Ah, nilifikiri mjasiriamali, kumbe ni mfanya biashara.
Sasa ujasiriamali na ufanyabiashara kuna
Haina utofauti.
Kuna tofauti
tofauti gani? Ila
Tofauti ipi?
jamani, kuna tofauti bwana.
Sasa utuambie.
basi tuambie.
Mjasiriamali ni mfanyabiashara wa kawaida, mpambanaji.
Ehe.
Mfanyabiashara, unajua kuna wafanyabiashara hapa ukiwataja kidogo unaogopa, kina Dangote bwana.
Mm.
Sasa yule naye mjasiriamali,
Mm.
Mimi sijui, ndio niambie, mimi sifahamu.
acha kabisa wewe. Kuna makubwa ukiyataja India.
Hicho ni Kiswahili cha wapi?
Maana Kiswahili wewe unajua cha wapi?
Kwa hiyo mtu
Unataka kunivuruga asubuhi bwana.
huyu mbabaifu.
Basi ngoja tuendelee na aliyotuleta.
Ashamimu, karibu karibu.
Asante.
Naongea Kiswahili cha India leo, nivumilie.
Kama alivyojieleza Dina, mi ni mwanawavuti as a blogger, yeah.
Ndio.
Pia ni digital influencer ambaye natumia mitandao.
Yes.
Amesema mfanyabiashara, of course mfanyabiashara ni likubwa kama ulivyoongelea hapo, lakini mimi ni mjasiriamali ambaye nimejikita kupata kipato changu kupitia mitandao.
Yes.
Yes, wanaita digital, nani, entrepreneur, social media entrepreneur.
Social media.
Yes, natumia mitandao kupata kipato changu.
Ah,
Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali wa mtandaoni.
mtandaoni.
Yeah.
Nimekuelewa. Hiyo entrepreneur tu ndo najuaga wanaitwaga wajasiriamali.
Ndio hiyo hiyo, ndio umo umo.
Sana sana kabisa.
Yeah.
Sasa turudi, msikilizaji wetu ajue wewe ni nani.
Kazi zangu nyingi, okay, ni mwandishi wa habari kwa kitu nilichosomea. Nimesoma pia biashara, nilishasoma hapo CBE, kachukua na nini wanasema diploma yangu ya biashara. Kwa hiyo nikichanganya uandishi wa habari as ndio kilichonianzishia mimi kuingia kwenye mtandao, sababu niliingia kama mtu wa web editor. Enzi hizo tunazungumzia miaka 11 iliyopita. Niliingia kwenye mtandao nikawa nafanya kazi za uandishi wa habari, lakini baada ya kuwepo mule sasa ndo nikaanzisha blog yangu ambayo ndo nikaanza 8020 Fashions. Nikaanza kublog kuanzia miaka mingapi hiyo? Kwa hiyo miaka 10 hapo humo ndani sasa ndo nikaona zaidi ya kublog, nikaona kuna fursa nyingine, ndo zikaja ma Instagram, zikaja Facebook, ma Twitter, yani kuna vitu vingi vimekuja sasa hivi.
Shafika 10.
Kwa hiyo mimi nikasema niamue kujikita humo humo kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi habari naitoa nakoitoa, lakini nitaweka kwenye mtandao, utaisoma kwenye mtandao. Biashara kutangaza biashara nitaitoa huko nakoitoa, nitaitangaza kwa kutumia mtandao.
Kwenye mtandao.
Kwa ile miaka 10 niliyokuwepo hapa nimekuwa nimejifunga kwenye mtandao. Hata nimeanzisha Zeze TV, hiyo ni YouTube channel, nayo nimeweka TV yangu au kipindi changu cha TV kwenye mtandao.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio maana nasema ni mtandao, mtandao, mtandao.
Mtandao, mtandao, mtandao.
Kwa hiyo miaka 10 iliyokuwepo nimeweza kufanya kuleta fans kubwa sana, yani base kubwa yangu inatokana na mtandao, kutumia mtandao. Yeah.
Ndoto nyingi za watu ambao wako shuleni Dina, ambao wanasomea uandishi wa habari ni kuja kuwa watangazaji ama kufanya kazi kwenye media.
Media
Hata mimi nilikuwa na ndoto hiyo hiyo.
Lakini wewe moja kwa moja umeingia kwenye blog, ndio maana nikataka kujua kipi ambacho kilikufanya sasa uingie huko, kwa sababu najua kilibadilisha mitazamo, kwa sababu mitazamo yetu tukiwa kule, mimi mwenyewe wakati niko shule nawaza kuingia radio, sio sehemu nyingine.
kilimbadilisha mitazamo.
Kama ulivyokuwa wewe au wengi tulivyo, tunakuwa tukiona unamwangalia tena enzi hizo yule Marion Elias alikuwepo kwenye TV. Yani yule nikimwangalia nasema mimi na wish kuniwe kama yule.
Yes.
Ndio maana nilipomaliza shule tu mimi nikasema naenda kusoma uandishi wa habari.
Okay.
Ya, na kweli nikafanikiwa nikasoma. Lakini nikabahatika nikafanya internship yangu, nilifanya Bahati Nipashe, magazeti ya The Garden. Okay, nilipomaliza kufanya pale, kwa hiyo kukawepo ndio hiyo Da Hotwire inaanzishwa. Kumbuka mimi nimekuja pale tu kama kujaribisha, kunakuja kufanya mazoezi ya kazi. Huna chance hivyo, muda wako umeisha, unatakiwa urudi uende mtaani ndio ukajipange urudi kuanza kuomba kazi. So ilivyokuwa inatokea ile website, wakaangalia mimi, okay, huwaga napendaga sana, niko front of front kila sehemu napokuwa. Kwa hiyo wakatuchagua kwamba okay, kuna website inaanzishwa na hisi unaweza ukafaa, hebu njoo kwenye interview. Kwa hiyo nikawa nimeitwa kwenye interview.
Yeah, tukaambiwa tunaanza kuandika, tukaanza kuandika habari, ila ilikuwa tunaweka kwenye nini? Kwenye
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 mtandao.
website.
mtandao.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa kama bahati yangu tu kwamba ilivyoanzishwa ile website na mimi nikawepo pale, nikapata kazi.
Ukapata kazi.
Yes.
Mhm. Kwa hiyo ukaona basi tu niendeleze
Uendelee.
Yeah.
na ndoto za kuingia huko tena ukaziacha.
Nikaziacha sababu nilikuwa na kitu na nilienjoy pia kule.
Ukiwa kama mama mwanamke huwa unapendelea vyakula gani? Unapika nini nyumbani?
Kama huo muda kupika nao.
Pamoja na kupika, pamoja na harakati zote za kublog blog huko.
Una muda wa kupika?
Unajua mwanamke wewe.
Yeah.
Kuna baba nyumbani lakini mwenye nyumba mwenyewe.
Yupo na watoto.
Hongera mama.
Ulijua hayupo, ulitaka kujiweka.
Asante.
We nawe. Shamim tupikie mama
Okay. Mimi napenda kula.
Wewe mwenyewe unapenda kula.
Usinione na haka kamwili, ndio maana nahangaika na mazoezi.
Nakwambia.
Haka kamwili natafuta kutokana na kazi yangu ninayofanya.
Ndio.
Hii kazi ninayofanya mimi ni ya kuonekana sana kama blogger, tena mimi ni fashion blogger.
Yes.
Hiyo nilisahau kuchomekea.
Okay.
Kwa hiyo napovaa mimi, yes, inabidi nikivaa niuze. Yeah, kwa hiyo inakuwa inavishwa na maduka, navishwa na watu madesigner, navaa ili niuze.
Ndio.
So siwezi kwenda pale chaka chaka. Kula napenda, ndo nimezaliwa napenda kula, lakini nafanya mazoezi ili ni maintain kula na kula na kupika napika.
Uelewe kweli.
Okay. Kutokana na kazi zangu, of course sipiki kila siku na watu wa kunisaidia nyumbani, lakini lazima menu nijue menu kinapikwa nini na nini kipikweje.
Ndio.
Ya, kama hivyo na baba ana testi zake, watoto, si unajua watoto wetu wa siku hizi wanachagua menu hadi nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ninavyosimamia. Kama sokoni naenda mwenyewe, that means najua kitu hiki kinapikwa na nini.
Mm.
Ya, Jumapili ndio siku yangu kubwa na kuwepo nyumbani. Na siku ambazo niko free na kuwepo nyumbani na napendaga kupika.
Unafanya ukorofi hiyo siku.
Nakorofisha.
Hiyo ndo watu mpaka wanalalamika. Leo bi mkubwa leo yuko mwenyewe.
Yuko. Ehe. Ya, kwa mfano Jumapili mara nyingi tunapika pilau. Ehe. Napenda kuoka nyama, especially mbuzi.
Mhm.
Ehe, kuibanika. Ndio chakula apendacho pia mwenza wangu.
Baba hataki.
Ehe.
Wacha we.
Na siku za jioni yeye anaogopa sana kitambi. Kwa hiyo anasema da, hayo maubwabwa yenu sitaki.
Hataki.
Manini hataki. Pia hapendi chukuchuku. Sasa unaweza ukajua mimi na mtihani kiasi gani.
Chukuchuku hataki
Kwanza hapendi kitambi.
Hataki tambi, ehe, na chukuchuku zenu
Ubwabwa hapendi.
Hata.
na ubwabwa hataki.
hataki, ehe.
Kwa hiyo jioni anakula nini?
Mirosti sasa hapo.
Salad.
Miugali hataki. Na salad mambo yana kizungu akwambia akwambia hivi hizo nyama nini majani majani anakula mbuzi. Mile hiyo mbuzi.
Sasa anakula nini usiku baba?
Anakwambia mile majani nyama ale nani?
Mhm.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndo na hiyo nyama hataki ichemshwe tu.
Mhm.
Ndio hapo inabidi tunachopooka.
Tunapochoma
Napenda kui marinate ile mbuzi kidogo natia ndimu.
viungo viungo.
Hapendi pia harufu ya mbuzi, lakini mbuzi apenda kumla.
Shombo.
Shombo Ata, Basi mimi yule mbuzi wangu kishamchukua namtia kandimu kadogo na chumvi.
Maana harufu ya mbuzi. Mbuzi mzima huyo.
Namweka pale akipepea pepea, Ile ndimu inakata ile shombo.
Aha.
Namtia kwenye oven yangu, ikikuwa inakaribia kuiva pale. Najua hii imeiva nusu nusu.
Mhm.
Na kati ya hapo sasa hoho zangu natupia karoti, yani mazagazaga fulani. Kuna soya sosi, zile za ugwadu ugwadu, ndimu, mavinega, alafu nafunga kwa foil nairudishia.
Unairudishia huko.
Ikitoka hapo swadakta.
Mongonyo mongonyo hiyo nyama kana iona.
Ehe.
Mongonyo mongonyo.
Umeona?
Maana tunaamini mbali na harakati zake na kuweka vitu kwenye mitandao, kuna vitu vinakukera, vinakukwaza. Hapa ndo tunataka
Vinakukwaza.
Na kuna watu pengine wanamkwaza pia.
urarue sasa. Mhm. Twende mama turarue.
Kuna mtandao umekuja unaitwa Instagram.
Bwana ndo tuliokuta sisi huo sasa.
Ehe, ambao upo sasa hivi.
Mhm. Mm.
Kama umevamiwa hivi, kuna watu wanatumia mitandao sivyo.
Mm. Huko huko Instagram.
Huko kwa Instagram.
Mhm.
Wanatumia sivyo vipi? Wanatumia, wana page kwanza, yani maalum kwa kutusi watu. Mimi ukurasa wangu kwanza una jina langu, una picha zangu, uko wazi kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo hata ukijua huyu Shamim, kwa hiyo unajua inakuwa haiwezi kumtukana mtu. Yeah,
Mm.
Si tutakujua?
lakini ndio hapo. Sasa kuna hizi page ambazo
Majina yake sasa.
mimi nazitaga ghost pages.
Mm.
Sababu mwenyewe humjui, humuoni. Kwa hiyo huko za mizimu sababu yes.
Peji za mizimu.
Kwa hiyo kule akienda wale wanaoanzisha hizo page kwa ajili ya kutukana watu, kuweka vitu visivyo. Sisi wengine mitandao jamani ndio ajira zetu. Kwa hiyo tunavyoona vile kiasi kwamba unasikia hadi mtu anasema hii mitandao itafungiwa. Sasa unafikiri mimi mitandao ikifungiwa mimi si mimi nitaishije?
Unakula wapi?
Nitakula wapi?
Mm.
Kwa hiyo nawararua hao wanaotumia Ndivyo sivyo.
Okay, Shamimu unafanya Zeze Kibubu Challenge, si ndio?
Yeah.
Hebu tuelezee sasa kuhusiana na kibubu.
Okay.
Maana na wewe una vibubu vingapi vile?
Okay.
Vya kwake vya kuuza.
Vya kwake binafsi anavyoweka hela.
Yeah, okay, so far nina viwili.
Aha.
Viwili, kimoja cha challenge, naji challenge mwenyewe na plan zangu nimepanga na lengo langu nataka kulitimiza. Okay, naomba nsilitaje.
Sawa, sawa. Unajua ukizungumza kitu kuna macho ya hasad unaweza kisifanikiwe.
Umeona ehe, watu wakaamini.
Nyamaza mama.
Okay.
Kakuhasidi.
Alafu na kibubu kingine kwa ajili ya mazoezi. Kama nilivyowaambia mimi nakomaa. Yaani ehe.
Nafanya mazoezi kweli.
Kwa hiyo nilimesema kila nitakapofanya mazoezi nitakuwa na jireward, najiingiza bwa kwamba umehongera kwa kufanya zoezi,
Unaingiza
Unajipongeza.
wacha we.
najipongeza ehe. Kwa hiyo so far na vibubu viwili. Yeah. Na nimekuwa nikiweka vibubu, mi Mchaga by the way.
Unaijua hela ndugu yangu.
Naijua hela na makuzi yangu mimi nilikuwa babangu si Mchaga, babangu alikuwa na duka lile la mangi. Kwa ile chumvi, sukari, mafuta ya taa mimi nimeuza sana. Yaani kitoka shule, kirudi nyumbani unatakiwa ukae dukani.
Unakaa dukani.
Yaani staili zile mimi kucheza ukija na kuchungulia tu lakini si unajua ile ushafungiwa unatakiwa ukae dukani. Kwa hiyo kitendo kile kikanipa discipline mimi ya kuweza kutunza pesa. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali niliyokulia, kwa hiyo automatically mimi ni mtunza pesa mzuri sana. Mimi ni mtu napenda pesa, hata akaunti yangu napenda nione hela. Umeona?
Wewe unaziona ona.
Niwe naziona kuna bei gani?
Hata kama uzitumii.
Ehe, of course ndio ujinga umoja wa kitu ninachotaka kushare na watu, ndio maana hata nikapelekea kufanya Zeze Kibubu Challenge, ni wa challenge na wao. Sasa nimeangalia vitu nilivyopitia mimi, alafu nikasema wacha ni share experience yangu, maybe wengine wako kama mimi watajifunza kitu. Kwa hiyo kitu, mbinu ya kwanza ili uweze kusave pesa zako lazima uwe na lengo. Mimi nataka kununua gari, nataka kununua friji, nanunua TV. TV hiyo bei gani? Kutokana na kipato chako wewe, angalia nataka na uwezo wa kusave kiasi gani? Ya. Kwa hiyo ukiwa na hiyo lengo, ukijua kipato chako kipi na unataka ufanyie nini, rahisi sana kuamua vipi utasave. Alafu ikatokea kwamba kuna plans za weekly plan, za daily. Kuna mwingine ana kipato cha kila siku.
Kwa ana save, anatakiwa kusave kila siku.
Kila siku kutokana na vile unavyopata. Kwa hiyo ni mipango iko na share kwenye Instagram yangu, ndio maana nikasema hii Zeze Kibubu Challenge niweze kushare na wenzangu, nitawapa experience zangu na wengine watashare za kwao. Sasa wakati kwenye hiyo challenge sasa ya hivyo vibubu ikatokea kuna hivi vibubu vya mbao ambavyo ndio traditionally wote tunatumia, ndio actually kibubu. Ukiona kibubu kile ndio kibubu, sio?
Cha
Chambao, yes.
Ehe.
kupasua na shoka.
Itakupasua na shoka ukiachana na hizi za kizungu vya kuvunjika piggy bank, majina tu, lakini mwisho wa siku ni kibubu. Ndio hapo nikapata taarifa nyingine kuna chuma ulete.
Hey.
Labda Sobi atakuwa anajua.
Sobe si Mswahili. Sobe tuambie chuma ulete ni nini?
Mimi Mswahili kweli. Na sio kubahatisha. Mswahili sana, original tena. Chuma ulete ipo.
Kwenye vibubu.
Haya, umeona balaa?
Ipo.
Sasa ndio nimejua huku.
Unaweza ukaweka wewe kila siku unaona unaweka tu, ukija kuvunja unakuta 6,500.
Kufungua hukioni.
Kwa kuna kwa na jini mle kwenye kibubu.
Sasa ndo haieleweki watu wa mambo gani wanayatumia.
Ndio eleweke.
Yaani kweli.
Bado tupo, bado tupo.
Ehe.
Sasa kama wewe Swebe si una mimi unaniamini?
Huwezi kuamini.
Nipe funguo yako, mimi nitafika kwako saa ngapi?
Nani?
Si unampa funguo mtu ambaye hawezi kufika.
Ah, bana wewe.
Sasa kweli kama Sofia kweli atajua ulipo. Mimi na watu nacheka nini?
Hapo sasa.
Ulipokificha.
Mimi nitajua.
Na watu wana kibubu wanasema Shamimu hata aje mbwa polisi hawezi kujua kibubu changu kipo wapi.
Umeona? Sasa mimi nitajua ulipoficha.
Vinafichwa.
Nipe tu funguo baba.
Ah, hebu niache kidogo.
Kama una plani ya kusevu milioni 13, akasema unaanza kusevu 10,000 wiki ya kwanza.
Kwa hapo tunasema ndo Januari.
Ehe, ndo Januari tarehe 7. Kama mi mfano nimefanya, nafanya na save tarehe 7, 14, 21 na 28.
Wiki ya kwanza.
Kwa hiyo ni wiki 4 kwa mwezi.
Ambayo itakuwa 40,000.
Kila Jumapili.
Ehe, si 40,000. Ehe, kila itakayoitwa tarehe 7, kila mwezi una tarehe 7, si ndio? Tarehe 14, 21 na 28 mwezi.
Yes, na maana.
Kwa hiyo ile tarehe 7 ya Januari mimi niliweka 10,000. Tarehe 14 una save 20,000.
Kwa hiyo inaenda ikipanda dau.
Ina top up, ehe. Hiyo 21, 30, hiyo mwezi wa ngapi? Tarehe 28 inakuwa ngapi?
40,000.
40. Kwa hiyo hiyo mwezi wa kwanza unakuwa umesave 100,000. Inakuja Februari tarehe 7 nitasave 50,000, tarehe 14 60, Tarehe 21, tarehe 28, roughly unakuwa umesave kama 260,000 hivi.
70, 80. Kwa hiyo ni utaratibu unaenda ukiongeza 10,000 mbele ya ile uliomaliza.
Kwa hiyo mwezi wa pili unaongezeka unaongezeka hadi wiki ya 52 utasevu 520,000. Na ndio hapo challenge inapokuja. Challenge ndio changamoto. Kupambana na hii changamoto, umeona tunaanza 10,000, lakini ikifika mwezi wa sita huko inabidi kwa mwezi huku, umeona mwezi wa kwanza tumeseva 100,000, itafika mwezi unatakiwa usevu 300,000 ishapita shosti.
300,000.
Kuanzia Juni hapo kuna milioni, itakuja milioni, na hadi ule mwezi wa mwisho unatakiwa, mwezi wa 12 unatakiwa usevu milioni 2 plus. Okay.
Wow!
Tuonane Disemba.
Tutakutana Disemba kwenye mishkaki nyama choma baada ya kuvunja kibubu.
Yes, tutakifungulia hapo hapo. Tutaomba ulinzi tu lakini.
Tayari.
Disemba nataka nitoe milioni zangu 13 na kitu hivi. Tufanye mambo yangu.
Zitakuwa na chenga chenga nyeusi hivi, milioni 13 na chenga chenga nyeusi.
Na kadhalika.
Sasa zile chenga chenga si ndio kakutana sehemu tukazipiga zile chakula. Zile zinakuwa ziko katika mpango.
Sema nataka na kibubu cha pili. Nataka kibubu kingine.
Utapata na kibubu chako imekuletea.
Okay, iko
Akwapi? Kwani mimi
Hata
ndani.
unatembea navyo?
cha nani ana bebi wetu.
Nani?
Zan.
Hana.
Basi hiki kitakuwa chake.
Haya.
Au cha mazoezi Dina.
Tafadhali.
Shamimu, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana na mimi.
Naona kama kimeshaeleweka.
Ya sana.
Yeah.
Kimeshaeleweka.
Usipoelewa atatufuata Instagram, Facebook, ma social media tupo.
Sana. Kina Umi Crazy, kina Nyabili wote watatengeneza vitu.
Na zaidi unaweza kumfollow Instagram Shamimu @Shamimu, 820 Fashion Shamimu Mwasha.
Yeah, 8020 Fashions, Shamim Mwasha utanipata.